Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikitrend huko mitandaoni na watu wengi sana wamekuwa wakivizungumzia. Kila mtu amekuwa akivizungumzia kwa upande wake, the way ambavyo yeye alivyolipokea hili jambo. Ambapo kila mtu amelizungumzia kwa upande wake. Bwana, kuna hii video ambayo Baba Levo aliiposti katika ukurasa wake wa Instagram, ni kama siku kadhaa zilizopita, lakini ikameke headline sana huko mitandaoni na kila mtu akawa anaizungumzia kwamba bwana Baba Levo imekuwaje amefanya kitu kama hiki kwa namna moja au nyingine. Ni kama vile amemdhalilisha mkewe, na kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba wakati Baba Levo anarekodi hiyo video alikuwa amerudi nyumbani kwake usiku wa manane, na kwa mujibu wa sauti ambavyo the way ambavyo inavyosikika, na yeye mwenyewe pia alizungumza akadai kwamba alikuwa amelewa na alikuwa anataka vyakula ambavyo vina mchuzi mchuzi, kwa sababu amelewa hawezi akala kitu kingine chochote zaidi ya vyakula ambavyo vina mchuzi. Sasa Baba Levo tunafahamu kwamba anaishi na mkewe anaitwa Mama Ruby, na Baba Levo wakati anazungumza hayo alikuwa anamrekodi mkewe ambaye ndo huyo Mama Ruby. Sasa huyu Mama Ruby bwana alikuwa amevaa nguo fulani hivi ambayo ni fupi, na ni kitu cha kawaida tu kwa wadada kuvaa nguo fupi, lakini watu wengi sana hawakupendezwa sana na kile ambacho kimeonekana katika hii video ambayo Baba Levo alikuwa anamrekodi mkewe kipindi amelewa. Ilikuwa inaonekana kama vile huyu Mama Ruby bwana maumbile yake yalikuwa yanaonekana, yalikuwa exposed, jambo ambalo watu wameona kwamba haikuwa sawa. Ukizingatia kwamba pia Baba Levo alikuwa amelewa, basi moja kwa moja wadau wakaanza kumlaumu na kumsema vibaya kwamba alichokifanya hakikuwa sahihi, kwa nini amefanya hivi na kuposti. Kwa ikabidi Baba Levo aishushe. Sasa alivyoishusha sasa hivi hii video, kumbe kuna watu walikuwa tayari wameshaichukua na imeanza ku resurface huko mitandaoni, yani kwamba imeanza kuonekana mitandaoni kwa wadau, wameanza kuona hii video na imeanza tena kuibua mjadala upya. Maana kwa mara ya kwanza kabisa Baba Levo alivyoiposti tu kulikuwa kuna comment nyingi sana, lakini kabla sija kusomea comments ambazo zilijitokeza awali, nataka kwanza usikilize kile ambacho Baba Levo alichokuwa anakizungumza wakati anarekodi hii video, wakati anamrekodi hii video mkewe Mama Ruby.
Baba kaka, wewe unaonewa. Ndugu yangu, nipe vyakula vyenye mchuzi. Mimi mtu mtoka kwenye mapombe.
Mchuzi gani?
Michuzi sasa mtu atakula nini saizi? Naweza nikala nini saizi?
Mchuzi saizi ni saizi ni mchuzi.
Wewe umepika nini?
Kuku.
Kuku na nini?
Pilau.
Havina mchuzi.
Mm.
Ah.
Kwa kuunga. Sasa ni nini?
Okay. Ah, kuku. Umepika kuku bila michuzi, mmekula vikavu. Bado ndugu yangu, nifanyie basi mpango nipate vichuzi kidogo.
Sasa michuzi haitwapi saizi? Saa 10 usiku. Wewe kupikia mayai.
Mayai na nini?
Mayai na mchuzi kachumbari.
Michuzi ya kachumbari. Ah, mayai na mchuzi ya kachumbari.
Yeah.
Hamna mchuzi mwingine wowote?
Hamna, unatoa wapi?
Wewe unapika michuzi ya, unajua unaishi na mimi, bila michuzi nitaishije? Nitakula bila michuzi mimi?
Sasa michuzi ya nini bado?
Sasa hamna supu.
Supu saizi hapa. Huwezi kupata supu.
Sasa ungenipikia hata kasupu kidogo, mtu anaweza kula supu.
Si mayai, nimekwambia yai kachumbari na kuwekea michuzi na kuwekea na kandimu kidogo.
Na ndimu. Ah, kanipikie ndimu.
Yeah, so hiyo ndo video ambayo Baba Levo alikuwa amemrekodi mkewe na kuiposti. Baada ya hapo, baada ya watu kuzungumza sana, ikabidi aifute. Sasa hivi bwana, imerudi tena mtandaoni, watu walikuwa kumbe wamesha rekodi. Kwa mfano hapo kuna mtu TikTok ameposti akaandika kwamba Baba Levo amefuta video alijua kabisa kwamba hatuwezi kuichukua. E bwana, umepata wapi nguvu ya kumrekodi mkeo hivi? Sasa Kari ameiposti hiyo akaandika kwamba he, e bwana, ndio ameonyeshe mkewe akiwa amevaa hivi e bwana, ila hizi pombe. Kuna mdau huyo ni Karima Story ameposti hivyo. Sasa hapa wadau wamekuja kuweka maoni yao, comment zimekuwa nyingi kweli kweli. Kuna mtu anasema kwamba bwana da, huyu mjinga kweli amepata mwanamke. Kwa mtu kwamba bwana, mke wa Baba Levo ni wa moto. Kwa mtu kwamba bwana, huyu dada kumbe ni mrembo. Kwa mtu kwamba bwana, hapo mbele kwa mkewe. Sasa kuna mtu amekuja kucomment hivyo, lakini comment ndio maana kwamba zilikuwa nyingi sana, na ndio maana Baba Levo akaamua aitoe hiyo video kutokana na kwamba watu wengi sana waliona kwamba kama vile nguo ambayo mke wa Baba Levo alikuwa ameivaa ilikuwa imemexpose kwa namna moja au nyingine.
So hapa kuna comment nyingine hizi. Miss Reni amekuja ameandika kwamba Mungu ni fundi jamani, hakunyimi vyote, kamnyima huyu dada shepu, lakini amepewa sura na hapo mbele. Kwa mtu mwingine hapa Cox Dawa Yao amekuja amecomment amesema kwamba bwana ya chombo imetulia hiyo, Baba Levo ataweza kweli kunata na hiyo biti? Kuna mtu ameandika hivyo, huyo ni Cox Dawa Yao. Niki amesema kwamba bwana hapo mbele bwana kama Mo Energy. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana kuna kitu hakiko sawa Tanzania. Nyie mara ya mwisho lini mmeona vipepeo? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa bwana, siku hizi bwana mwanamke hana thamani. Wanajiachia kabisa maumbile yao ovyo ovyo tu. Hebu fikiria kwanza, huyu ni mke wa mtu amevaa na mume wake amemrekodi na ameposti, anaona fresh tu. Kwa mtu mwingine kwamba bwana huu ni uvivu. Haya, kwa sababu kwamba bwana limerudi usiku, limelewa, linaanza kusumbua watu. Kwa mtu hapa amesema kwamba bwana welcome to America. Kwa mtu kwamba bwana ukiwa na mume kama Baba Levo raha, yani ningecheka hapo hadi ni garegare. Sema nimekumbuka tu alimchiti na Esma. Kuna mtu ameandika hivyo. Mtu mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana mnaanika wake zenu ovyo, watu wazito wakiwaibia muanze kulialia hapa kwamba wametoroka wamewaacheni nyinyi na watoto. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu bwana mwanamke anaweza kukaa mbali popote pale kwenye hela. Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema bwana she's cute. Hatujui sasa kuhusiana na tabia yake. Kwa mtu bwana alafu yeye pia anahangaika na Esma kweli, wakati mwanamke mzuri tu yuko naye nyumbani. Kwa mtu bwana ai sijui niolewe nikampikie mume usiku. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kuna mtu mwingine anasema bwana njoo usome comment huku watu walichokiandika kuhusiana na mke wa Baba Levo. Huyo amemtagi rafiki yake aje asome comment. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana kwani mmesunda hivyo vitu, huyo atakuwa Baba Levo mke wake. Haya, ngoja sijui ameandika vitu gani. Okay, ukiachana na hiyo kuna comment nyingine hapa amesema kwamba bwana comment nyingi sana kiukweli hazina maadili. Kwa hiyo kuzisoma inakuwa sio jambo zuri. Kwa sababu bwana hizo ni kuku za zambarau, kuku na zambarau. Kwa sababu du bwana amemdhalilisha mkewe kwa kweli. Kwa sababu bwana kitumbua kimevimba. Kuna mtu anasema kwamba bwana kwa hiyo huyu ndo mwanamke ambaye Baba Levo anamfanyiaga okay, haya. Kwa mtu kwamba bwana nimemkumbuka Mwaki Msafi mzee wa michuzi kwa maneno ambayo alikuwa anayazungumza Baba Levo. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. So baada ya Baba Levo kuposti hiyo video, na kuna comment nyingi sana zilijitokeza ambazo zilikuwa zinamzungumzia vibaya kwamba watu wengi sana hawakupendezwa na the way ambavyo Baba Levo alivyokuwa amefanya. Sasa hii video bwana imeresurface tena mtandaoni na sasa hivi watu wanaizungumzia kwa mara nyingine tena. So Baba Levo mwenyewe aliifuta actually. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Video ambayo aliifuta Baba Levo, unahisi kwamba ilikuwa haina maadili, haikuwa imependeza, haikuwa sio nzuri, au ni kwamba tu watu walikuwa tu wamekuza mambo na vitu vingine kama hivyo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.